Yaliyoenea mtaani katika vijiwe humu wanavyokaa vijana na watu, hasa vijana yani imekuwa ndio hoja mpaka ni kero. Wanauliza hivi, twambieni mashehe, amani kwanza au haki kwanza? Hili swali ndio liko hilo. Nasikia mpaka katika mitandao humo kuna walioshikilia haki kwanza na kuna walioshikilia amani kwanza. Leo watu wa dini tumeacha dini, tunapigania demokrasia, na hiyo demokrasia yenyewe kama haikufuatwa tunataka tuwaadhibu watu. Hapana, kama kweli ni watu wa dini tunamuogopa Mwenyezi Mungu na tuna vitabu hivi vimeshuka kwa manabii na mitume kwa ajili ya kutuongoza sisi. Ndugu zangu, nina utangulizi kabla ya maneno ninayokusudia kuyasema. Ulimwengu huu mambo mengi tu yako kinyume kinyume, ndio ulimwengu sasa ulivyo, na kitu kinachotudhuru, kinachotupelekea mambo mengi yawe kinyume kinyume ni kupenda usasa bila ya kufata taratibu na mwongozo wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usasa, yani kitu cha sasa kinapendeza na tukipende, lakini tulikipende chini ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tukipenda ovyo usasa, badala ya usasa huo kutuletea nafuu na maendeleo, unatuletea madhara. Tizameni tu toka tulivyoanzisha kuku wa kisasa, kuku wa kisasa, watizameni wale kuku wa kisasa walivyo, hata vile wanavyoletwa kutoka huko shambani wanaletwa sokoni, watizameni vile, kwa ajili ya chakula cha mwanadamu. Kuku wa kisasa ukimtizama mchafu mchafu, lakini kwa kuwa kapewa jina la sasa, ndo kuku wanaoliwa sana. Ng'ombe wa kisasa, mbuzi wa kisasa, lakini sasa hivi kuna samaki wa kisasa. Kuwa wa kisasa sio tatizo, lakini vile tunavyomfanya sisi, badala ya lile umbile lake la asli, tunamfanya yule samaki sasa anakosa lile umbile la asli na virutubisho vyake vyote vya asili vile anavikosa, anakuwa samaki wa kisasa ambavyo virutubisho vya kupandikiza sisi. Na hivyo hivyo kuku wa kisasa virutubisho vyake ni vile vya kupandikiza sisi ambavyo mara nyingi vinatudhuru. Hivyo hivyo ng'ombe wa kisasa, hata embe, kuna embe za kisasa, badala ya yale matunda ya embe ya asli ambayo Mungu kayaumba yana virutubisho vyake na namna zake na testi yake na ladha yake. Sasa hivi unakula embe ya kisasa, ladha ya limau, embe embe, lakini ladha ya limau. Wanaelewanaje huko? Allahu a'lam. Maskini hata watoto na vijana wanakuwa watoto wa kisasa na vijana wa kisasa, kana kwamba hawa wazee hawakuwa vijana, wakati hawa wazee walikuwa vijana. Lakini angalia vijana wa sasa, matokeo yake wanawachukia wazee, na ili hali na wao watakuwa wazee. Anaandaa chuki dhidi ya wazee, na ili hali na yeye mwenyewe anakwenda huko huko kwenye uzee. Maanake ukiwa kijana kama utaishi lazima utakuwa mzee. Maana yake unawaambia na watu wajao, generation ijayo ikuchukie. Wewe si kijana sasa, unawachukia wazee ambao zamani nao walikuwa vijana. Lakini akili hazindukani kuona kwamba hii chuki ninayoifanya dhidi ya wazee hii, maana yake ninajiandalia mbegu ambayo itachipua wakati na mimi nitapokuwa mzee, vijana wa wakati huo watanichukia. Hana habari. La, si sawa. Mambo mengi wallahi. Juzi juzi nyumbani kwangu nimelala baada ya alfajiri, nimefanya nyiradi zangu baada ya sala alfajiri, alafu umenichukua usingizi. Punde punde nasikia mtoto anachapwa. Anachapwa kwa nini? Kosa gani? Kakojoa kitandani. Ukojozi ni umaradhi yanayomsibu mwanadamu na hatimaye anakojoa kitandani si kwa makusudi yake. Wakati mwingine anajiona anaota yuko chooni anakojoa, kumbe anakojolea kitandani. Tumeamua mtoto kumchapa. Na toka zamani mimi nimekulia hapa Kariakoo, kulikuwa na mwimbo wanaoimbiwa vikojozi kwa kuzomewa, kindumbwe ndumbwe chalela, kikojozi na nguo kaitia moto. Hapa anafedheheshwa, anaaziriwa nini? Kakojoa kitandani. Kakojoa makusudi au maradhi? Kwa hakika ni maradhi yamemsibu, ndo hakika, lakini wallahi alikuwa anaonekana makusudi. Mimi nikauliza, aliyemchapa huyu mtoto humu ndani, yeye alfajiri hii kaswali? Nikaambiwa hajaswali wala haswaligi, lakini akija humu watoto wanaokojoa kojoa wanakipata cha mtema kuni. Mimi nauliza jamani, hivi asiye swali na kikojozi muovu zaidi ni nani? Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamesema, tariku salati mal'unun, anayeacha kuswali maksudi ni mal'uni, amelaaniwa. Sijapata kusoma katika Qur'ani hii hapa hii, wala sijapata kusoma katika hadithi za Bwana Mtume kikojozi mal'unun, sijapata kusoma hiyo hadithi hiyo, wala maneno ya watu wakubwa katika dini, wafafanuzi wakubwa katika dini wanasema kwamba kikojozi mal'unun. Kwa sababu ya nini? Qur'ani haikusema hivyo wala hadithi haikusema hivyo, kwa sababu kukojozi ni ugonjwa unaomjia mtu raghma anfihi, yani taka asitake. Wajibu wetu kumtibu, wajibu wetu kutafuta na kumjenga kisaikolojia ili asikojoe. Lakini anaadhibiwa huyu vibaya, anaachwa asiye swali wala haongelewi. Sijakuta jamani, mimi toka nimepata akili, sio toka nimezaliwa, toka nimepata akili, maanake huko nyuma sina habari. Toka nimepata akili kukuta nyumba kuna ugomvi, mtoto anachapwa, analia na anazomewa kindumbwendumbwe, kikojozi, tayari kaacha kuswali, sijapata kusikia. Licha ya uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unasema hivi, muru auladakum bisalati lisab'i, waamrisheni watoto wenu kusali wakifikia umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha liashrin, wapigeni wachapeni wakifikia umri wa miaka 10 hawasali wachapwe. Sijaona maelekezo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kikojozi Achapwe. Wakati huo Bwana Mtume waliokuwa wanaumwa kukojoa walikuwepo, hawakuapizwa wala Mtume hakuamrisha. Kuna ni hii, hilo mmeshalisikia, lakini yaliyoenea mtaani katika vijiwe humu wanavyokaa vijana na watu, hasa vijana yani imekuwa ndio hoja mpaka ni kero. Wanauliza hivi, twambieni mashehe, amani kwanza au haki kwanza? Hili swali ndio liko hilo. Nasikia mpaka katika mitandao humo kuna walioshikilia haki kwanza na kuna walioshikilia amani kwanza. Nyinyi mlioko msikitini Waislamu ambao ndio walezi wa watoto, walezi wa nini, sikilizeni Mungu anavyosema. Msikilizeni mtu ambaye ni nabii wa Mungu ambaye ana sifa ya kuwa ni baba wa manabii, anaitwa Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Msikilizeni Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim aliishi Iraki, akatoka akaja kuishi Makka. Alipofika Makka na familia yake, alianza kutaka kitu gani alichokitaka katika maisha yake pale Makka? Qur'ani inatuambia katika aya 35 mpaka 36 Suratu Ibrahim, na sura yenyewe inaitwa Suratu Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim, aliposema Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim, Rabbi ij'al hadha baladan aminan, Mungu jalia huu mji niliokuja kukaa hapa mji uwe wa amani na utulivu. Ni Mtume Ibrahim. Hii siyo sera ya CCM au chama kingine chochote cha siasa, ni sera na ilani ya Mungu. Unapokuwa katika mji, kwanza unatakiwa uombe kumtaka Mungu katika mji huo kuwe na amani. Rabbi ij'al hadha baladan aminan. Kitu cha pili, warzuq ahlahu min athamarat, wanaoishi hapa Mungu waletee matunda ya kula, chakula kiwepo, kusiwe na hofu ya kula. Rabbi ij'al hadha baladan aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na watoto wangu tusiabudie masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, haya masanamu yamewapoteza watu wengi. Hilo ndo dua la Sayyidina Ibrahim. Lakini msikilizeni tena Sayyidina Ibrahim anasemaje? Faman tabi'ani, atakayenifata katika wito wangu na dua yangu ya kuomba amani, fa innahu minni, huyo ni katika mimi, nitakuwa naye. Sayyidina Ibrahim ameomba amani, lakini pia akaiachia hiyo kitu mnachoita demokrasia, kwamba kila mmoja achague analoamua. Faman tabi'ani, atakayenifata, fa innahu minni, niko pamoja naye na huyo ni katika mimi. Waman asani, na atakayenipinga. Sikilizeni kauli za kinabii, manabii wanasemagaje, alafu tupime na sisi tunavyosema sema tunasemaje, alafu tujione kwamba tuko sawa au vipi. Akili tunazo tena, mnanipita kwa akili, yaani nashika ili kwa mnanipita kwa akili, alhamdulillah. Maana watu wengine mna miduka, mimi sina duka, kila nikifanya biashara haiendi. Nimekimbilia shamba kwenda kulima mihogo, na hiyo mihogo yenyewe silimi vile na nini ikanitosha.
Kwa sababu ya nini? Akili yangu dogo, lakini hiyo ndogo inafahamu. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani, na atakayenipinga Mungu, fa innaka ghafur rahim. Mungu naomba uwasamehe hawa watakaonipinga. Sisi mtu atakayekupinga utamuombea Mungu akusamehe au utamuombea Mungu amlaani, amwapize, amwangamize? Sisi utamuombea Mungu amsamehe? Kesha kupinga, na wewe ni nabii. Si kwa mimi nabii, wewe mtu wa mtaani tu, ukipingwa kwa kauli yako. Lakini nabii amesema kwamba faman asani fa innaka ghafurun rahim, wewe ni mwingi wa msamaha, wasamehe. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuishi wa Tanzania, kwamba unayepingana naye maoni, muombe Mungu amsamehe. Kesho wenda akakuelewa kama uko sawa. Kesho Mungu akipenda atakuelewa kama uko sawa. Kimbilia kwa Mungu. Sisi watu wa dini tunatakiwa tuwe hivyo, kwamba ikiwa jambo tunalilingania liwe hivi na hivi na hivi. Leo watu wa dini tumeacha dini, tunapigania demokrasia, na hiyo demokrasia yenyewe kama haikufuatwa tunataka tuwaadhibu watu. Tumkimbilie Mungu jamani. Mungu, hawa hawaelewi demokrasia, Mungu wasamehe hawa. Hatwendi huko, tunakwenda kwingine. Hapana, kama kweli ni watu wa dini, tunamuogopa Mwenyezi Mungu na tuna vitabu hivi vimeshuka kwa manabii na mitume kwa ajili ya kutuongoza sisi. Muongozo wetu ni Qur'ani, sisi upande wetu wa Uislamu, na kwa watu wengine wana miongozo yao kwa imani zao walizoamua kwa hiari yao kumfata. Msikilizeni Mtume Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sayyidina Isa amesemaje? Wassalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan dhalika Isa ibn Maryam. Hayo ni maneno ya kumalizia, lakini mwanzo alisemaje Sayyidina Isa? Sayyidina Isa alisema maneno haya siku aliyozaliwa. Maryam mama yake kazaa mtoto huyu. Maryam hana mume, hana mume. Watu wameshangaa, vipi wewe huna mume aliyekuoa, leo una mimba na unazaa mtoto, umempataje mtoto? Kwa sababu kawaida mtoto lazima apatikane kutoka na mwanamume na mwanamke. Wewe una mtoto wakati huna mume, na wala hatujui hapa mtaani kwamba wewe ni malaya. Ndio Qur'ani ilivyosema. Mama Maryam kawaambia muulizeni huyo, kawapa ishara kwamba fa asharat ilayhi, akawaashiria wale wanaomhoji, muulizeni hicho kitoto. Kitoto chenyewe ni Sayyidina Isa ambaye anaitwa Yesu, wengine wanamuita hivyo, hatugombei namna ya majina, lakini ndo huyo huyo Isa ibn Maryam, ndo huyo huyo Yesu Kristo. Alisemaje Sayyidina Isa? Akasema inni Abdullah. Anasema ili hali yuko kitoto kichanga kimezaliwa jana au leo. Inni Abdullah, mimi mja wa Mungu. Atani alkitaba, amenipa kitabu Mungu. Wajaalani nabiyya, mimi ni nabii, nimekuja hivi ningali kitoto kitoto, lakini ni nabii. Wajaalani nabiyan wajaalani mubarakan, na Mungu amenijalia kuwa ni mtu niliyebarikiwa. Wa awsani bisalati wazaka, na Mungu amenihusia mimi nisali na nitoe zaka. Maana nisali kwa manufaa yangu, nitoe zaka kwa ajili ya kuwasaidia watu wasio nacho. Wa awsani bisalati wazakati Ma dumtu hayyan wa barran biwalidati, niwafanyie wema wazazi wangu. Kijana anatangaza suala la kuwafanyia wema wazazi wake, sio kuwachukia wazazi wake. Tena huyu mchanga kabisa. Walam akun jabbaran shaqiya, lakini sio hilo tu, wassalamun alayya, na amani iwe juu yangu mimi na watu wangu hapa. Yauma ulidtu, tokea siku nilozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitayokufa, wa yauma ub'athu hayyan, na siku nitakayofufuliwa nikiwa hai. Mungu anasema dhalika Isa ibn Maryam, huyo ndiyo Isa ibn Maryam aitwaye Yesu Kristo. Ikiwa miongozo ya manabii na mitume na watu wema hawa ndio hii, sisi haya tuliyo nayo leo tumeyapata wapi? Wasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah, jamani tumuogope Mungu. Tujitahidi kufikiria namna gani tunamuogopa Mungu na tunakuwa na huruma na waja wa Mungu na tunakuwa huruma na taifa letu na kulipenda taifa letu, kwa sababu taifa letu wanaishi waja wa Mungu. Mungu ametujalia katika nchi hii na nchi nyingine watu wote wa dini kwa imani zao tofauti, lakini ardhi hii hii ya Tanzania kwa imani zetu tofauti. Anayetaka kusali kanisani anasali, na anayetaka kusali msikitini anasali. Ardhi ni ya nani? Ya Mungu. Tunaitumia kwa maoni yetu, wakati mwingine kwa mapendekezo yetu, na wasiotaka hili wala hili na wana katika ardhi hii hii kwa uhuru aliyotuachia Mungu, tusije tukaubana uhuru ulioachwa na Mungu tukataka sisi sasa tuwalazimishe watu wengine wawe Waislamu. Hapana, hatutakiwi tuwalazimishe watu wengine wawe Waislamu. Mungu anasema katika Qur'ani, kwa mujibu wa muongozo wa Qur'ani, la ikraha fi dini, hakuna kumlazimisha mtu dini ya kufata. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu ushabainika na upotofu ushabainika. Faman yakfur bit-taghuti, atakayepinga waliovuka mpaka, wa yu'minu billah, akamwamini Mwenyezi Mungu, wa yu'min billah faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa, huyo anakuwa ameshikamana na kamba iliyo madhubuti. Tunachotakiwa Waislamu tushikamane na kamba iliyo madhubuti, nayo ni Uislamu na amani na utulivu. Al-urwatul wuthqa, kamba iliyo madhubuti tunaotakiwa na Mungu tuishikamane nayo ni Uislamu na amani na utulivu, ili tuweze kufanya mambo yetu kwa mujibu wa maisha yetu tutakapoishi hapa duniani, ikiwa biashara tufanye, ikiwa hivi tufanye, ikiwa tu hivi, ndani ya mwamvuli, chini ya mwamvuli wa amani na utulivu. Faman istamsaka bilurwati alwusqa la infisama laha wallahu samiun alim. Idhan, ndugu zangu, ninarudia, ingawa wakati mwingine ninawakera, ninaona huko kwenye mitandao watu wengine wanavyonitukana, wewe mimi wala najua ujumbe ndio unafika hivyo kidogo kidogo, na nasema hivi, nasema kama Sayyidina Ibrahimu alivyosema, waman asani, atakayenipinga, fa innaka ghafurur rahim. Mungu wewe ni mwingi wa msamaha. Mungu wasamehe watu wote walionitukana, na waombea msamaha kwa Mungu, kwa sababu najua hawajui na wengine weshaanza kujua.
Kwa sababu zile siku 5 zile tulizokaa ndani bila kutoka, wengine wamejua, za wale wasiojua, na usitake watu wote wajue siku moja. Wengine watakuja kujua taratibu taratibu, insha Allah wataelewa kwamba amani maana yake nini na utulivu maana yake nini na kuacha kuishi katika chuki maana yake nini. Naomba Waislamu, ongozeni katika kutoa mkono wa amani kwa kila mtu, wala usitizame itikadi ya dini yake, bali wewe mtazame kwamba ni mwanadamu mwenzio, Mtanzania mwenzio, mnaishi katika nchi ya Tanzania, huyo ni mwenzako wa kusaidiana naye kujenga nchi yenu. Ukiuza vitumbua, ukiwa unapika vitumbua uuze, usimuulize mtu wewe dini yako dini gani ndio umuuzie. Wewe unachotaka kupata pesa, yoyote atakayekuja kununua ndio huyo huyo wewe utapata faida, yoyote atakayekuja kununua. Na ndio maana katika mikahawa yote iliyoko Tanzania, mikahawa mingine ya Waislamu, mingine sio Waislamu, lakini wateja wake wengine Waislamu, sio wengine Waislamu. Yule mwenye mkahawa anapata faida, hapati faida. Sasa mbona usemi kwamba hela hii kaleta Mkristo siitaki? Wasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabi yanqalibun. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram, khususan minhum dhil asl al-ariq خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر شملهم، اللهم شتت شملهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.